Tasnia ya habari Tanzania imepata pigo kubwa sana siku ya leo baada ya aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la RUGE MUTAHABA kufariki dunia siku ya leo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019 huko nchini Afrika Kusini. Kifo cha Ruge kimeonyesha kuwagusa watu wengi sana kuanzia wasanii pamoja na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Na hizi ni baadhi ya tweets pamoja na kile ambacho amekiandika wasanii mbalimbali kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Nikianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kuposti kupitia ukurasa wake wa Twitter. Yeye kwa upande wake alikuwa na haya ya kuandika: Nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu RUGE MUTAHABA. Daima nitakumbuka kwa mchango wako mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amina. Kwa upande mwingine, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete, yeye alikuwa na haya ya kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimeelemewa na kosa maneno ya kueleza huzuni na majonzi nilionayo kwa kifo cha RUGE MUTAHABA. Taifa limepoteza kijana wake mahiri, mbunifu na mzalendo wa kweli. Nimepoteza rafiki, mshirika mwaminifu na mtu ambaye amenisaidia kwa mengi katika uongozi wangu na hata baada ya kustaafu. Moyo wangu upo pamoja na wazazi wake, ndugu zake na familia yake katika kipindi hiki kigumu. Namuombea kwa Mola ampe mapumziko mema peponi, amen. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayefahamika kwa jina la Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya marafiki wakubwa sana wa marehemu RUGE MUTAHABA. Lakini kwa upande mwingine pia Mheshimiwa Januari Makamba ameweza kuandika pia hisia zake kutokana na jinsi ambavyo ameguswa na kifo hichi cha mtu muhimu sana katika tasnia ya habari hapa Tanzania. Kwa upande wa Makamba, yeye aliandika haya kupitia ukurasa wake wa Twitter: RUGE, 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 nakosa maneno ya kutosheleza kuelezea maumivu na huzuni nilionayo kwa sasa. Dua na fikra zangu ni kwa mama Dr. Mutahaba, ndugu na marafiki ambao walihangaika sana kuhakikisha anapona. Nikipata nguvu nitasema zaidi. Tangulia jamaa yangu, tunakuja. Akaweka na hashtag ya RIP RUGE. Lakini pia kwa upande mwingine, msanii wa muziki wa Bongo Flava Barnaba Classic yeye aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweka picha ya Ruge. Yeye ameweka posti mbili. Posti ya kwanza aliweka picha ya Ruge na kuandika maneno haya: Baba, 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 wewe Ruge, nani ataniambia Barnaba imba tena? Wewe baba, amka Ruge, moyo wangu jamani, naumia mimi. Wewe uliniambia niimbe, wewe Ruge, wewe Mungu nisaidie. Lakini pia kwa upande mwingine akaongeza na posti hii ambayo aliweka picha yake akiwa na marehemu Barnaba. Aliandika haya: Tazama hapa mzee, wewe baba amka. Ruge jamani, moyo wangu mbovu jamani, baba sitaki amka, Mungu wangu jamani, baba naumia jamani, naumia mimi jamani, jamani hapana baba, si nimekuimbia wimbo jana nikaomba angalau utumiwe usikie. Sasa baba we, moyo wangu hauna nguvu jamani. Kama ulikuwa ufahamu, Barnaba ni moja kati ya wasanii ambao wamelelewa na marehemu RUGE MUTAHABA. So hivyo ndo jinsi ambavyo yeye ameguswa na msiba huu. Lakini pia kwa upande mwingine, DJ kutoka lebo ya Wasafi anayefahamika kwa jina la Romy Jones, yeye kwa upande wake ameonyesha kuguswa na msiba huu. Ameweka picha ambayo actually ni giza tu na kuandika maneno haya mafupi: tumshukuru Mungu kwa yote, tusisahau sala ndiyo iliyotufanya tuwe hapa. Mungu atupe mwisho mwema inshallah. Hayo ndo maneno ya Romy Jones, DJ wa Diamond Platnumz kutoka lebo ya Wasafi. Lakini pia kwa upande mwingine, Babu Tale naye ameweza kuandika haya. Huyu ni manager kutoka lebo ya Wasafi. Babu Tale ameposti kupitia kurasa yake wa Instagram na kuandika maneno haya: hakika sisi wote ni wa Mola na kwake tutarejea. Nikija kwa upande wa Alikiba, Alikiba yeye ameandika maneno haya, RIP Uncle. Upande wa Shilole, Shilole yeye ameandika maneno haya: RUGE, RUGE my boss, umeondoka, sisi wanyonge tutakoma jamani, Mungu wangu tupe nguvu. Lakini pia Shilole akaandika na ujumbe mwingine pia, akaweka posti ya pili: Kwa hiyo ndo sikuoni tena na tabasamu lako jamani Ruge. Mungu akupokee baba yetu, umeacha pengo kubwa sana kwa wengi wenye upendo wa kweli na wewe kwenye tasnia tunalia. Nani atanisainia tena saini ya kwenda Amerika na kadhalika. Amen. Kila nafsi itaonja umauti. Kwa upande wa Diva ambaye ni mfanyakazi wa Clouds FM, ye Diva ameandika haya: My boss, my daddy, I'm so hurt. Moyo unaniuma. Diva mimi, nani atanifokea? Nani atanitetea? Bosi Ruge, I'm so sad jamani. Daddy Ruge wetu jamani. Can't believe umeondoka jamani. Hayo ndo maneno ya mfanyakazi wa Clouds FM anayefahamika kwa jina la Diva the Boss. Lakini kwa upande wa Ruby ambaye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamelelewa chini ya THT na mchango mkubwa sana wa Ruge umemfanikisha mpaka kufika hapa alipo leo. Ruby yeye ameandika maneno haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pumzika kwa amani baba. Aliweka picha ya Ruge na kuandika maneno hayo, pumzika kwa amani baba. Kwa upande wa Lina ambaye pia ni msanii ambaye ametokea THT, sehemu ambayo Ruge ana mkono mkubwa kuhakikisha mpaka imesimama na kufika hapa ilipo leo. Lina ameweka picha ya Ruge na kuandika maneno haya: inauma jamani, da, e Mungu muondolee adhabu ya kaburi, RIP baba. So hao ni baadhi ya wasanii pamoja na viongozi mbalimbali wa kiserikali ambao wao wameonyesha kuguswa kwa namna moja ama nyingine baada ya kutokea kifo hichi cha mtu muhimu sana kwenye tasnia hii ya habari Tanzania. Of course Ruge ni moja kati ya watu ambao wamefanikisha kwa kuifikisha hapa Bongo Flava, lakini pia hata tasnia ya habari tu kwa ujumla imekuwa sana kutokana na mchango wake, mawazo yake na juhudi zake. Amesaidia vijana wengi sana. Yeye ni moja kati ya vijana ambao wamepambana sana kuhakikisha vijana wengi wanaweza kufikia kwenye ndoto zao. Lakini pia ukiachilia mbali jinsi ambavyo mastaa mbalimbali wameguswa na msiba huu mkubwa hapa Tanzania pamoja na viongozi wa kiserikali, lakini ukipitia kwenye baadhi ya posti za maceleb tofauti tofauti kama mameneja wanaopatikana kwenye lebo ya Wasafi, utaona mashabiki wamekuja na mtizamo hasi. Wengi wameonekana kupeleka lawama kwa baadhi ya wasanii wa WCB. Ukiangalia kwenye page ya Diamond, watu wanatukana, mashabiki wanatukana, wanamwambia sasa umefurahi Ruge amefariki. Lakini hata ukiangalia kwenye page ya Babu Tale, watu wameandika maneno mazito kwa kweli, mashabiki wameandika maneno mazito kwa kweli. Pengine hii inatokana na mvutano uliokuwepo kati ya lebo ya Wasafi au kwa Wasafi kwa ujumla na Clouds Media Group. Pengine ikawa ni sababu ambayo imepelekea watu kuanza kuwarushia maneno watu wa upande wa Wasafi. Hili si jambo zuri linapotokea tatizo kama hili. Mtu anapofariki tunapaswa tumstiri, na mwisho wa siku wote tujiunge kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunaweza kumuhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Hivyo sidhani kama ni jambo la busara by the way kuliongelea, kuongea negative zaidi, kuanza kupeana tena lawama. Pengine ilikuwa ni masuala ya kibiashara, hatuyafahamu kiundani. So kwangu mimi mtazamo naona kwamba ni vyema watu wakakaa wakatulia, tumuombee Bwana Ruge Mutahaba aweze kulala mahali pema peponi na sio tena kuanza kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amen.